Sini hata anawaambianga kwa YouTube mi sikulangi, si hata anawaambianga kwa TikTok huyu akulangi. You know what? Si ati ni chakula apiki, anapika chakula tamu, but I don't have that appetite. The boy is depressed bwana. So mi nakamwambia now me I'm leaving na this time now na leave. Sasa hivi mimi nini nikachukua nguo zangu. So that day she begs me to stay, but akaona I'm not willing. So me when I'm packing my things to leave, do you know what she did? Kwa nyumba yenye tumemove na yeye, vitu tumebuy na yeye, alikuja akanitupia vitu zangu hapo nje. And I was like, it's okay. Si ati sina platform ningefungua live na niseme what I've been going through, but I chose to be the bigger person. Hiyo madharau yani iliniingia hadi kwa my heart, like ile hey, nikatoka nikaenda home na direct home. Madhe akashindwa, hey, sijuzi tu nimekuwa kwenye juu. My mom hata amemeet na mama yake last year. Nyinyi hamkuwa mnajua mama yangu amepatana na mama yake last year. Kuja akaongea hiyo time hata tulikuwa turudiane social media sasa, so tulikuwa tumeleta wazazi wapatane pamoja. Nikakuja nikamwambia mom, hey mi mom, relationship na msichana imenishinda. My mama ananiuliza kwa nini? Again I protect her. Namwambia mambo tu mingi, mi na feel tu sahi nataka tu my own peace, na feel nafaa nijita ni grow kama mwanaume, una get na hivyo my mom. Of course my mama na kwani atafanya nini? Atanirudisha huko sasa, ananiambia haya sawa. So that day nilienda nika rent ka 1B pale Kihunguro. Watu wa Kihunguro si mlikuwa mnaniona. Sasa hapo hapo High Towers. Of course mnajua High Towers. Nika rent High Towers, nikafurnish two bed. Now that was the time mlikuwa mna feel mama akisema kazi yangu ni kuhire tu magari, because nilikuwa tuna haya natembea, niko kwa barabara usiku, I'm losing my mind, but nobody knows. Hiyo time ilikuwa tu masherehe. Nilikuwa na beshte yangu anaitwa Majesty, ananipeleka tu masherehe huko na huko. Yani nilikuwa tu unajua nikikunywa pombe mimi ndo nakumbuka kitu nime go through your time. Yani I was wasting myself, yani because of that relationship. Mama yake akanicall, akaniambia, Young Blood, ni Hana analia, anasema umemwacha. Nikamwambia mam, huu mtu ananitega. Nikianguka chini ananiuliza mbona nimeanguka chini, unanitreat vibaya. Namwambia mam, hadi amenirushia nguo nje ya mlango. Nimetoka tu hapo nikakula madharau, nimetoka. Ananiongelesha hivi na hivi. Then nikitoka ndo anaona my brother ama like anakuwa zile za hapa, ananiambia lakini anasema hataki kukaa bila wewe nini nini. Hey, mi hiyo time tumeongea na mamake hata more than an hour. I respect her mom so much because we always had conversations. Naambia mamake kunirudisha huko nikaa kunipeleka kaburi ama kunipeleka tu Kamiti, because one day si, you know our couples unasikianga wamedungana kisu, wameuana. Kwani mtu anamkanga anadunga mtu wake kisu? No, inakuanga like venye imeishi. Si nimewapea hiyo hierarchy vizuri venye inaenda ikikuwa worse and worse and worse. So me tell her mom, unfortunately mom, I won't get back with her ile. So mi ndo nika move on. Nika move on. Sio time nikajiambia Young Blood sasa wachana na msichana. Nikasema sitakuja social media, sitasema Kenya amenifanyia, wacha yeye akae the winner. People wanakuja wananitusi kwa comment sections nikifanya videos on my live, wanaona ati mimi nimefumble the girl, wanaona nilipewa chance na msichana. One, of course you know I understand women venye unapatanga wanaume wanawachezea. So mkiona kakijana kama mimi nikichezea msichana mrembo kama yeye, mimi siwezi kataa the fact that yeah, she's pretty, but just being pretty can't keep me there. So najua mnakuanga na hiyo bitterness. So nili let you people misunderstand me, nili let you people judge me. Juu at the end of the day me I don't care what you people will say, because nili havingi kuchoose a different life. And then mwangalie mtapata hata kwa in 5 months mnapata Young Blood amefanya 2 videos. Yani nilikuwa ndani nikipotea life ya social media because of that toxic relationship. Mimi mwenye napenda TikTok, mimi mwenye napenda ku go live ama ku shoot videos, manzi hata siwezi shoot because the hate was something else. Kazi yangu ni kumute watu na kublock watu because people are just against me. Juu wanadhania ati mimi na heartbreak msichana wa wenyewe. So si ndo nikakaa. So this item nikakuja nika trend trend, pia yeye akafika pale aka trend trend. So that time akakuja ananiambia yenyewe there is hapa nje hatuna bahati, tukae tu pamoja nini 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 nini. So we start hanging out again. Sasa hii ni hapa 2024 hapa October, November, si mnakumbuka hiyo juzi, hiyo hizo time. So anaanza kuniekea rules. So that girl ananiambia ati hata kama umekataa to date, sasa mimi nimekataa to date, ananiambia hata kama to date basi utakuwa unanikula mimi peke yangu. Ananiambia hivyo. That is Drew, girlfriend ya Vic. So mimi mmeona, najua kwa live, acha nionyeshane bwana yake. Ndio huyo bwana yake ha? Hao ndo wamenishikilia these 3 days I was going through shit. I will get to them. So anaanza kuniambia, babe, hata kama hatu date na wewe, uko unanikula mimi peke yangu, so like nisi fuck around or anything. Na simdate sasa hiyo simdate, but life was so private yo. Hamngejua vitu kama hizo because she always play gangster, she always play like, you know, that kind of person. Yani vitu kaa hizo anaacha mi kwa live nikae ka kijana kamjinga, but you know what, I don't care. So ndio hiyo sasa tukaanzanga kusukumana sukumana, tuka ups and downs, ups and downs, ups and downs, until sasa story yenye niliwapea 2025 akikuja sasa, tukakuja kaniforce, tukarudiana akiwa amekata nitoke kwa hiyo nyumba. So this is it guys, I've gone through shit 2023, 2024, 2025, and you know what, hakuna makosa mimi kukua siko na yeye. Like hata wewe you are not glued to somebody mwenye anakutreat vibaya, but this is the problem, people misunderstanding me, ama kuniona mbaya, ama wewe unani block, ama wewe ukuje kwa live yangu unanitusi because nimeamua kukuwa the bigger person nikanyamaza. So yes, we broke up, and so I have told you, by the time we came to broke up, I only had, sasa si hiyo time nimesha invest on my money, I only had 250K, 300K hapo hivyo kwa Binance. Nili withdraw, kalipa hapa 79,600, curtains 56,000. I bought this seat, pillows zake zinakuja na ile kitu ya kukanyanga, it's an L shaped, and nika move in my new peace now. Now I'm peaceful. Now let me show you now the house. Now we will grow bana, msijali. Let me now show you.